Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu ulipata taarifa ya kwamba mwandishi Mabere Makubi ambaye ni mwandishi mkongwe wa kituo cha taarifa cha televisheni ITV, wakati fulani hivi kulikuwa kuna wananchi wanafanya maandamano mkoa wa Mwanza, na yeye kama mwandishi alikuwa anafanya kazi yake ya kufuatilia matukio hayo na kurusha habari. Taarifa tulizonazo ni kwamba pengine hizo taarifa zikuwafurahisha baadhi ya viongozi mkoa huo wa Mwanza na kupelekea kutoa taarifa kwa chombo husika, manake ITV, kuweza kumchukulia hatua mwandishi huyo kwa kurusha taarifa pengine ambazo pengine wao hawakuziona kama zingepaswa kurushwa. Sisi hatuingii huko kwenye uhalali wa taarifa zilizorushwa au ni tatizo ni nini hasa, lakini kimsingi hoja yetu kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, miaka yote hii tumekuwa tukitetea waandishi wa habari wapate nafasi ya kufanya kazi zao kwa uhuru bila kupata maelekezo, na taarifa wanazokuwa wanazitoa waweze kuzitoa pasipokuwa na shaka au mashaka yoyote ya nini kitatokea baada ya kutoa taarifa zao. Tulipata taarifa hizi na mwandishi huyu kweli alifukuzwa kazi. Hatukutaka pia kwenda kujua alifukuzwaje, lakini tunaona kwamba ni vyema ukizingatia kwamba mwandishi huyu amekuwa ni mwandishi wa muda mrefu na amefanya kazi hiyo na TV kwa muda mrefu, tunapenda kushauri kwamba ITV walitazame swala hili kwa jicho la pili na kuangalia namna gani wanaweza kumrudisha mwandishi huyu aendelee na kazi yake hiyo ya kutafuta taarifa na kurusha kwa ajili ya Watanzania kupata taarifa kama ilivyo katika ibara zetu za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwandishi wa habari anapaswa kuwa huru. Mwandishi wa habari hapaswi kupata maelekezo kwa kiongozi yoyote ule, taarifa gani za kutoa au taarifa gani sio za kutoa. Mwandishi tayari yeye amekwenda shule, vyombo vya habari vyote vina wataalamu, vinajua ni taarifa gani ya kutoa na taarifa gani si ya kutoa. Kama taarifa imeshafika ilipofika, wahariri wameiona imetoka, maana hiyo taarifa ni taarifa sahihi. Sasa inasikitisha kuona kwamba mwandishi anakuja kuadhibiwa kwa taarifa ambayo aliituma na ikatoka kwa malengo ya kutaka kuwahabarisha Watanzania. Kwa hiyo ombi letu ni kwamba swala hili lichunguzwe, ITV walifanyie kazi, ikiwezekana waweze kumrudisha mwandishi aweze kufanya kazi zake za kawaida. Swala hili likiachiwa hivi litafanya waandishi wa habari waendelee kuwa waoga. Itafanya waandishi wa habari washindwe kutoa taarifa, kwa sababu watakapotoa taarifa viongozi ambao taarifa hizo zinawagusa watatoa taarifa kwa vyombo husika na pengine kulazimisha wale waandishi waweze kuachishwa kazi. Hili tukio limetokea kwa mara ya kwanza katika kipindi ambacho tunaamini kabisa uongozi wa Mama Samia ni uongozi unaoheshimu uhuru wa waandishi wa habari, haki za waandishi wa habari. Kwa hiyo tusingependa mambo kama haya yaendelee kuendelea kuwepo, kwa sababu yanatia doa katika harakati ambazo zinafanyika na uongozi wa sasa wa kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinakuwa uhuru na vinafanya kazi zao kwa uhuru kabisa. Vitendo vya kutoa maagizo viongozi kwa vyombo vya habari ni vitendo ambavyo vinaingilia uhuru wa habari. Waandishi wa habari wawe huru kufanya shughuli zao, ili mradi tu wazingatie sheria na taratibu za nchi.